Jamaa ambaye alianzia kwenye muziki, umeona, lakini baadaye ameamua kujiingiza pia kwenye biashara ya uuzaji wa nguo. Kama unavyoona mbele yetu kuna Sharobaro wa Instagram, mshikaji ambaye amejipatia umaarufu sana kupitia mitandao ya kijamii kutokana na uuzaji wa nguo hususan kwa wasanii na watu tofauti tofauti maarufu. Inakuwaje wazee?
Kama kawa.
Kama kawa Sharo.
Ulaya.
Mizuka mingi.
Kama
Naona umefika kumsupport mwanao.
sasa unajua tuna support kwanza.
Noma sana. Bana, Lizi, ili wazo la kuanzisha biashara ya nguo, kufungua biashara ya nguo lilianzia wapi au ni nani ambaye alikupa ili wazo?
Ili wazo nililipata baada ya kupumzika kwenye game. Yeah. Kwa sababu mimi napenda vitu viwili, napenda mziki, napenda kuvaa. Yeah, kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba kwenye mziki kuna vipengele fulani hivi vigumu vimenishinda, ikabidi nijiongeze kwanza nitafute kibunda. Yeah.
Vipengele vipi hivyo ambavyo vilikushinda?
Yaani kikubwa ni management yani. Unajua sasa hivi mziki bwana unatakiwa utoe hela upate hela. Kwa hiyo usipokuwa na management kabisa ya uhakika, haliwezi jambo lako likafika. Kwa hiyo sasa nikaona natumia muda mwingi, afu ukiangalia pia mimi mwenyewe nimetoka mkoani nimekuja town kuforce. Yaani sisi tunategemewa ujue na familia. Kwa hiyo unapopoteza muda mwingi kwa kitu ambacho haujui mwisho wake ni nini, bora tu jiongeze kwenye harakati zingine. Yeah.
Miongoni mwa watu ambao nilisikia ulifanya nao kazi ni pamoja na TID na Juma Nature. Approaching yako kwao ilikuwaje, ukizingatia wewe ni msanii ambaye ndo kwanza ulikuwa unaanza game?
Mimi bwana wote mablaza hao walinikubali tu, kwa sababu hata the way nilipokutana na Nature, mimi Nature kwa mara ya kwanza kabisa nimekuja kukutana naye kwenye video. Yeah, lakini alipofanya ngoma yangu mimi sikuwepo kabisa, kwa sababu mimi nilifanya ngoma Praise Music kwa Dupi. Baada ya hapo ngoma nikaacha studio. Target zangu ni nifanye na Ben Pol. Lakini baadaye producer akaniambia bwana, ukipata muda weekend njoo studio, kuna surprise yako. Kufika na nisikizisha ile ngoma afu ina chorus ya Nature. Nikamwambia inakuaje? Akaniambia bwana alikuja studio kufanya kazi, sema nikamsikilizisha ngoma akapenda. Kwa akapita. Unasemaje tufute tumweke huyo wa kwako? Nikamwambia basi mzee wangu inatosha. Kwa baadaye tumekuja kukutana, unataka tushoot video. Kwa kwenye video tukakutana, ndio mara kwanza sasa namuona muda ambaye nimefanya naye kazi. Yeah. Kwa
Sharo, amini ushikaji wako na Sharo ulianza muda gani?
ushikaji wangu na Sharo ulianza baada ya kuingia kwenye swala zima la kuuza nguo. Yeah. Kwa sababu mwanangu yani kwa sababu mimi nilianzia kuuza online. Kwa tayari Sharo alikuwa na duka, afu nilikuwa namkubali yani before hata sijaonana naye. Baadaye nikaja nikakutana naye nikagundua ni mshikaji fresh, tukanielekeza vitu vingi yani mpaka leo na mimi nimefungua ofisi yangu nini. Yeye mwenyewe ana support yake, ila pia mwenyewe kuna vitu ananikubali, anajua mimi ni nani. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana appreciate yani. Unajua hamwezi kuwa marafiki afu hamna vitu vinavyoendana. Mpaka mnakuwa marafiki kuna vitu vinaendana. Mimi na Sharo rafiki wetu ni kuhusu nguo tu. Kwa sababu mimi ni mkali wa nguo za kike afu yeye ndo rais wa nguo za kiume. Kwa connection yetu imekuwa kama hivyo yani. Yeah.
Miongoni mwa watu ambao wameitumia vizuri fursa ya mitandao ya kijamii ni Sharobaro. Umeitumia vizuri kwanza mwanangu fursa ya mitandao ya kijamii hususan kujitangazia biashara yako. Changamoto ni ipi hasa kubwa?
Amna cha kwanza, yani cha kwanza kabisa amna biashara ambayo ina changamoto. Biashara zote zina changamoto, ila inategemea na wewe mfanyabiashara una maintain vipi status yako kwenye hizo changamoto ambazo unakutana nazo. Kuna mtu mwingine anaweza akakutana na changamoto kwenye biashara yake, alafu mwisho wa siku akashindwa kuvumilia, akajiachia kwa watu. Kwa hiyo ndo mwisho wa siku unakuta wengi wanaanguka pia. Kwa hiyo biashara za changamoto, in short, inatakiwa uwe na siri mwenyewe kwenye ofisi yako ili uweze kusogea. Kwa hiyo changamoto zipo kwenye biashara. Biashara yote ina changamoto, ila isipokuwa tunatofautiana jinsi ya kuzimaintain. Hivyo.
Nimekuwa nikikutana na comments tofauti tofauti, mtoto wa Mbeya yule anaroga yule. Haiwezekani mwanangu Sharo mtoto mdogo tu yule ana mafanikio makubwa hususan kwenye biashara yangu anaroga yule. Vipi kuhusiana na swala zima la imani hii?
Sasa kama serikali yenyewe iamini mambo hayo jamani. Wewe unaweza kubabaika na mtu ambaye anaweza kaongea, unakuta anatokea tu from nowhere, umeposti tu picha unakuta chini anaandika mwanangu wewe mchawi. Sasa kama serikali haiamini, so unaweza kumwamini mtu wa kawaida? Nchi ambayo inakulea, inakulisha, inafanya wewe yani uwepo bado uwepo ni kwenye nini, kwenye usalama, afu mtu wa kawaida anakuja akwambia uchawi upo. Mungu ndo kila kitu, unajua tatizo hawavumilii ndo shida.
Wewe mwenyewe Lizi unaamini kwenye uchawi?
hususan kwenye biashara?
Mimi kama nilivyokuambia mwanangu, mchawi Mungu. Yaani Mungu akipanga liwe linakuwa na akipanga lisiwe haliwi, kwa sababu mwisho wa siku utaloga utafanyaje kitu namtegemea yeye. Kwa mchawi Mungu, kazi kali nini fresh kabisa. Yaani mambo yanaenda. Mimi naamini hivyo tu.
Kuhusu mastaa, yani jinsi ya tuseme in short ni kwamba mpaka wameona kazi zangu ni nzuri, ni juhudi zangu mwenyewe. Unajua mimi tuseme ndo muuza nguo wa kwanza ambaye sijawahi kumfuataga DM msanii yote. Yoyote ni Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania. Sinaga yeye sijui kumtumia kitu, hapana. Mimi simtumiagi kitu chochote msanii yoyote. Hata mtu wa kawaida mimi simtumii. Nakuwa na viposti, akiona kazi, yani ujue kazi ni ile ambayo unafanya mtu aipende. Sio ufanye kazi afu umuonyeshe mtu. Yani nitakiwa uposti kitu mtu mwenyewe avutiwe nacho, ndipo unakuwa unaona raha ya kazi. Sawa, hata kumfuata mtu sio mbaya kumuonyesha, lakini vizuri zaidi inatakiwa mtu aone kitu. Kwa hiyo ukaribu wangu mimi umekuja tu automatic kwa sababu ya kitu ambacho nafanya. Huwa nafanya kitu kizuri. Hivyo unaonaje ninavyokuwa nashindilia mzee wangu, afu usinifuate kweli bro. Tutakuwa feli kwa sababu mwenyewe nashindilia. Yaani sio niseme nashindiliaje, naweza nikashindilia ni zaidi hata msanii.
Lil Baby.
Kwa hiyo lazima ile mtu anicheki bro, yani mimi sikwepeki. Kwa hiyo ukinikwepa huku lazima kuna sehemu tutakutana, hata tumepata labda invited sehemu moja nini. Kwa hiyo naweza nikakufunika kesho kanitafuta. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo mwisho wa siku ndio tukaja tukakutana, mambo kama hivi yanaenda. Kwa hiyo ni ustaa umekuja wenyewe, na mimi pia wao walikuwa wananifuata wenyewe, na mimi pia nimeamua nifanye nao kazi. Yes.
Sasa hivi naona tumeongeza chuma ingine BMW fulani vikali sana. Comments zikoje baada ya mafanikio kuendelea kuwa makubwa?
Kuhusu magari haya bana yapo. Cha msingi tuendelee kuongeza juhudi. Soon nitakuja kuwapostia kitu ambacho nakipenda sana. Haya magari ni vitu vya dakika sifuri kubadilisha, inategemeana tu na maamuzi yako. Sio chapati zipo, unaenda tu mtu atoa, unanunua. Ila soon naweza nikafanya jambo lingine zuri. Unajua maendeleo mazuri kama hivi unavyoona. Dogo kafungua duka, tumekuja kumsupport. Hichi ni kitu kikubwa sana zaidi hata ya gari, kwa sababu hii inaweza kazalisha magari na magari na magari. Kwa hiyo hii issue ya gari sina nini, tuweke pembeni. Kawaida sana kuongeza vitu kawaida, kwa sababu juhudi zinaonekana, nafanya sana kazi muda mwingi, kwa hiyo sometimes lazima tujipongeze mara moja moja. Yeah.
Sasa hivi Bwana Lizi, tumeingia kwenye biashara ya nguo. Vipi sasa, kwa sababu amini game pia bado inakuhitaji na una kipaji, itachukua muda gani kurudi tena kwenye game ya muziki, kwa sababu ulisimama kidogo kwa ajili ya biashara na swala zima la kukosekana kwa management?
Da, kwenye game bwana sasa hivi narudi. Alafu narudi nikiwa ni uhakika kabisa. Ya, kwa sababu kwanza tayari kama labda ni swala la video, tayari na mwanangu Sharobaro tunaumiza kuhusu mavazi, madirector sijui nani, wote tushafahamiana nao, tunaishi vizuri kabisa. Maproducer wapo. Kwa hiyo sasa hivi nafikiria tukiingia sasa sio tena tatizo sijui management sijui yani, sasa hivi hatuna tatizo. Yaani wajipange tu kupokea kazi. Ya.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wanatumia kiki kama ni moja ya sehemu kufika sehemu ambayo wanaitaka. Amini kama ni njia yao kufika wanapopataka. Wewe kwa upande wako unaamini vipi kuhusiana na kiki? Haukuwahi kufikiria labda nifanye kiki na mtu fulani hivi na hivi ili niweze kufika sehemu ambayo unahitaji? Kwa sababu tunaona watu ambao wamejipatia umaarufu kupitia kiki, kina Harmorapa, kina nani kibao sana.
Sasa kama Harmorapa mwanangu ulomtaja, yani huyo da sijui hata nikwambie. Yaani wewe mwenyewe tu na imani hujui hata nyimbo yake. Kwa mimi ninachofikiri cha msingi ni kupambania tu, kupiga kazi. Yaani kikubwa ni kazi. Haya mambo ya kiki ujue haya. Afu inabidi ufanye kiki afu kitu unakiweza. Sijui umeelewa. Hasa kwa mfano kama juzi napita hivi mtandaoni nakutana eti na Harmorapa anasema sijui mtoto wa Ambalulu wa kwake. Yaani ukiangalia it makes sense kabisa. Harmorapa anaweza vipi kubol na Ambalulu? Yaani Ambalulu kabisa ni bol na Harmorapa na kuingia akilini. Yaani unaona kabisa kuna michongo anatengeneza, lakini sasa isaidii kwa sababu hata wakitengeneza wakija wakifanya ngoma mbovu kapuni. We msanii kama Harmorapa sijui Ebitoke sijui Lozindauka, da mwanangu. Sema fresh tusongee sana.
Kuna kampeni ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuingia kwenye kuwania tuzo ya BET katika kipengele cha Best International Act. Umeona, na kule kuna wasanii kama Burna Boy, kuna Wizkid, ni miongoni mwa wasanii ambao Yuko nao kwenye category moja, umeona? So kumekuwa kuna masuala ambayo yanahusishwa na utimu, wengine sio wanashauriwa kwamba msimpigie kura Diamond Platnumz na vitu kama hivi hapo. Nyinyi kama vijana ambao mnaliangalia kwa jicho kubwa sana hili swala zima la entertainment na vitu kama hivi hapo, nini maoni yenu au mawazo yenu kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea?
Diamond bwana mzee wangu, kwanza Diamond ni king ujue. Diamond ndo mfalme wa Bongo Flava. Ujue msanii anakuwa kwenye game miaka 10, 11 ayumbi, sio jambo dogo mzee wangu. Si unajua? Kwa kwanza anastahili kuwepo kwenye zile tunzo moja kabisa. Mbili, anastahili kushinda kwa sababu ana vigezo vyote, ngoma zake zinaenda, zinafanya vizuri, si unajua bwana. Kwa kuwepo mule kwanza sio bahati, lazima kwanza Tanzania waelewe kwamba ile sio bahati. Jamaa anaweza na anastahili. Si unajua? Kama vile labda Shaona, mtu anapomwona Shaona amefanikiwa, anastahili kwa sababu hajaanzia hapa. Unaelewa? Sema vijana wengi ndio hivyo, wanataka shortcut nyingi. Kwa hiyo brother, yani kuwepo mule ni haki yake na kushinda pia ni bless kabisa, ila tu naomba unblock.
Afu nilikutana na hizo story kwamba Diamond amekublock, ilikuwaje?
Na brother bwana ameniblock, alafu tangu aniblock mpaka sasa hivi ni kama mwaka wa pili hivi. Alafu tukio lilitokea kipindi mimi nipo South Africa.
Situation ilikuwaje?
Situation ni kwamba Diamond alikuwa South Africa pamoja na kina Rayvanny nani, wakawa kuna duka fulani, kuna mall moja inaitwa Menlyn ipo Pretoria hivi. Kwa jamaa wakawa hapo mule ndani dukani wananunua nguo Mr Price. Katika kufanya kununua nguo pale Mr Price wakaposti kwamba wapo sehemu wanafanya uvamizi nini, lakini mwisho wa siku South Africa ukiingia Mr Price kununua nguo we ni loko, hauna kibunda. Kwa mimi nika comment pale, mbona blaza unatujaza bwana hivi na hivi. Da, basi baadaye sijajiona tena kwenye posti za Chibu. Ila mimi namkubali sana friend, ni mshindi yani wa BET, kwa ni unblock tu mzee.
Ushakutana naye?
Hapana, sijawahi kutana.
Na unatamani kukutana naye?
Ya, natamani kukutana naye kwa sababu kwanza siku hizi kama hivyo tupo kwenye mambo ya nguo na kodi nyingi za kumpa blaza endelee kutrend. Ya, yani na mawe. Kwa kizazi kabisa.
Anakutazama sasa hivi, una nini cha kumwambia?
Cha kumwambia bwana blaza aongeze tu juhudi katika kazi zake, afu tunzo ni ya kwake ya BET. Asijali, sisi tunaipambania kama mashabiki ije nyumbani. Yeah.
Sharobalo, wewe kwenye hili swala ambalo nimezungumza na Lizzy hapa la kuwepo kwa utimu na hata kuanzisha kampeni ya kuwashawishi watu wasipige kura kwa Diamond Platnumz, nini maoni yako?
Kuhusu masuala ya entertainment kidogo naweza nikaongea hivi. Kwanza ujue umeona haya masuala baina ambayo yani sasa hivi ambayo sintofahamu za sasa hivi. In short kweli hatukatai mabifu yanakuepugi, lakini inafika hatua tunazidi sometimes. Unajua? Mimi pia sometimes naweza nikawa nina ugomvi na rafiki yangu, lakini ugomvi wetu ni wa hapa hapa. Sasa hivi imekuja kuwa too much. In short simsemi mtu yote kwa ubaya, ila haipaswi tufikie hivi wa Tanzania, yani imekuja kuwa too much mpaka tunaanza kuingizia vitu vingine. Ujue actually angalia kama wakina Wizkid sasa hivi, wakina Burna Boy yuko, wakina Davido. Haya kwa mfano matuzo aliyoingia Diamond aliyoingia aliyoshiriki sasa hivi tuzo. Afu anatokea mtu kama sasa hivi Mtanzania kabisa, Mtanzania umezaliwa hapa hapa, umekulia hapa hapa, sanaa mwenyewe unagombana kila siku ikue, sisi zitengenezwe arena. Hasa kwa staili hiyo unaenda labda unampigia kula Burna Boy, itatengenezwa arena kweli? Kiongozi gani anaweza akapata moyo ambao akasema kweli ngoje tutoe mafao tutengeneze arena labda kwenye michezo tu nini, tuwekeze kwenye michezo? Hawatofanya kwa sababu wanaona bado sisi wa Tanzania bado haki zetu ni ndogo. Haitakiwi kufanya vitu kama hivi. Sawa, mabifu yapo, media zina ugomvi na nini, inatakiwa mambo hayo tuamalize huku huku. Sio mtu anakuja na posti kabisa eti anampigia kula kwa mfano Burna Boy. Unampigiaje kula Burna Boy afu ni Mtanzania? Na kati Mtanzania mwenzako kashaingia. Sawa, fanya mabifu basi mpigie kula. Alete tuzo hapa ili mambo endelee kukolea. Unajua mtu akipata tuzo ndo mambo yazidi kukolea. Msanii mwingine anakaza anasema sasa hapa ngoja tutengeneze mabifu vizuri. Sasa unakazia tena tuzo isipatikane. Basi sisi tabaki kwa loko kwa Tanzania. Tusipige tu, bora tusipige kula tu wote tuache. Ila mtu mwingine Mtanzania anaenda kumpigia Burna Boy, sasa kweli kwa staili tutaendelea, hatuwezi kuendelea. Yaani in short tumekosea sana kufanya vitu kama hivyo. Hatupaswi mabifu tuingizie mpaka nje ya nchi huko. Wajue kabisa eti mtu fulani anampigia, unampigiaje kula Burna Boy na wakati Mtanzania mwenzako kaingia. Kwa hiyo yani issue kama hizi in short sio vizuri, tunakoelekea sio kuzuri. Mabifu haya masala mwisho wa siku Tunakuja kupotezana kwa vitu vya kijingajinga. Haipaswi tufanye hivyo. Yani nafika hatua tunakuwa kama tunaishi kama South Africa. Wa South unajua ana roho ngumu kweli. Ukimzingua dakika 0 anakupiga, unajua tofauti sisi wa Tanzania tuna roho nyeupe jamani. Kule ya zile kwa Diamond achukue tuzo ije nyumbani basi. Unajua Diamond kashafanya vitu vingi afu ana msaada kwa watu wengi. Diamond anaweza asikupe hela ila ukimwangalia kwa vitu ambavyo amefanya alikotokea, bro mwenyewe unaweza ukakaza ukasema kweli maisha yapo. Yani anakuinspire. Unaona kina Rayvanny leo wametoka mikononi mwa Diamond. Leo Rayvanny kwa mfano akijaga dukani kwangu anunua mzigo wa milioni 3. Mara mwisho jana akachukua mzigo wa milioni 4. Ana new artist ambao wanakuja wapya ambao kaweka kwenye lebo yake anawasaidia na yeye. Sasa Rayvanny asingetokea kwa Diamond au asingesaidiwa na Diamond, mimi hela ningeipata. Kwa hata kama Diamond mtu namchukia, yani upaswi kumchukia in short, yani upaswi. Yani ana tatizo. Sema masuala ya mitandao tandao tuwafanye hapa hapa mabifu hapa hapa, sio unaingizia mpaka kwenye matuzo huko. Hata wenyewe akina Davido akiona Mtanzania anipigia mimi huyu mnafiki. Sasa wewe Burna Boy anakujua. Burna Boy mwenyewe unaona alivyokuwa na roho mbaya. Hata show afanye mpaka amshe na mamake. Sasa mshikaji wangu unampigaje Burna Boy kula? Kweli ndugu yangu leo yani tunafeli sana Watanzania, hatupaswi kuwa hivyo.
Noma sana.
Hiyo ni roho mbaya kweli. Sijui kweli tuna ugomvi na wapenzi wetu, washikaji nini, lakini haipaswi kufika ni hatua hiyo kabisa. Una post labda eti tunampigia kula Burna Boy akati ni Mtanzania. Lakini Mungu ni mwisho wa siku anakuja kutumbua. Umeona kwa mfano wengine wanampigia kwa mfano kula Burna Boy au wanampigia kula mtu fulani, mwisho wa siku anakuja kuchukua Diamond. Kimuujiza ujiza. Yeye siku yote anayebisha ndio mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo anafeli. Hivyo